Muziki wote kuna wakati tunatakiwa kurudi kuisemea jamii mara moja kwa mwaka, kama ambavyo mimi nafanya kwa mara moja kwa mwaka au mara mbili, inatosha sana. Tumeona miaka miwili mitatu Nigeria kulitokea machafuko, polisi walikuwa wanaua raia, umeelewa? Wasanii wa Nigeria walitoka, wanaoishi Marekani, wanaoishi Uingereza, wanaoishi German, walirudi Nigeria kwa ajili ya kusapoti wananchi. Lakini mimi hapa najaribu kuplay hiyo part. I wish wasanii wengine to play hii part, kwa sababu sisi sio waasi, umeelewa? Kufanya hivyo sio kosa, umeelewa? Ukiona jamii na kusupport kwa asilimia kubwa kwenye jambo fulani, ina maana hilo ni tatizo, si ndio? Ambalo umelizungumza au ambalo linaonekana. Tuungane. Serikali yetu kama ina masikio na ni sikivu, inaweza kutekeleza jambo. Au kiongozi akijikwaa wanaambia, ah, umejikwaa vizuri hapo mheshimiwa. Umeelewa? No, haitakiwi hivyo. Umeelewa? Sisi ndio tunaipenda nchi yetu, sisi ndio wazalendo. Umeelewa? Sisi ndio tunawapenda Watanzania wenzetu. Nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa kufikisha taarifa vizuri. Sometimes mnatakiwa kuwa hata upande wetu. Wanaotazama hizi habari zenu ni Watanzania ambao wanapitia changamoto nyingi sana, lakini anaweka bando lake, amejibana, anaweka bando, wewe unaenda kuweka habari ya kusifia kila kitu pale, mnawakosea. Sometimes tunatakiwa kuonyesha kiasi gani sisi ni wazalendo, na uzalendo sio kusifia tu. Sometimes kuonyesha mapungufu ni uzalendo zaidi, umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachoamini, mimi naweza nikawa ni moja kati ya wazalendo namba moja nchi hii. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanahitaji kusapotiwa sana na Watanzania na serikali pia, kwa sababu huwa nakuwa upande wa kuweka Wimbo haujafungiwa.
Zungumza nini hasa kuhusu sasa hivi?
Nadhani mwanasheria ameeleza vizuri. Umeelewa? Wimbo haujafungiwa. Wamenipa siku 7 za kujieleza juu ya makosa ambayo wameniandikia kwenye notes ya kwenye hii barua. Pia nirudie tena kwa usahihi kabisa, walinitumia barua ya wito nikaposti jana, si ndio, kwamba nimeitwa BASATA, lakini jioni tuliona katibu wa BASATA amekanusha kwamba hawajaniita, si ndio? Lakini tumetumia barua mbili mpaka kubadilisha tarehe na tumejibiwa. Umeelewa? Na bahati nzuri mwanasheria wangu alisema sio email tu, inabidi tupigie simu, na amepiga simu na akazungumza nao na wakaconfirm kwamba leo tufike hapa. Katibu amekataa kwamba yeye hajaniita hapa. Ofisi imeconfirm tumefika na nyinyi ni mashahidi, tumefika hapa na wamenipatia barua ya notes. Sasa hii sijui maana.